Rafiki yangu, ndugu yangu, nimekuja tena mbele ya smartphone yako, lakini mbele ya television yako, nikikuonyesha jinsi ambavyo kazi ya Mungu inaendelea. Hili ni kanisa la Mungu katika mkoa wa Arusha, wilayani pale Monduli, likiendelea kujengwa. Na wewe ukiwa familia ya wana wa Mungu, ni kukaribishe ushiriki baraka hizi za Mungu ambazo utazikuta pale mbinguni. Chukua hatua hii, chukua hatua hii kushiriki baraka za Mungu, kuchangia fedha yako ili ujenzi wa nyumba ya Mungu uendelee. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wameendelea kusapoti ujenzi huu, kusapoti kazi hii, na kazi hii inaendelea kama nilivyokuonyesha. Tuko site, mafundi wanaendelea na ujenzi. Tunahitaji simenti, tunahitaji mchanga, tunahitaji mawe, tunahitaji kokoto, tunahitaji mabati, tunahitaji viti, tunahitaji mambo mengi mengi mengi. Hebu angalia sadaka yako mwaka huu utaielekeza wapi? Nami nikuombe, nami nikusihi katika jina la Yesu Kristo, chukua hatua hii, chukua nafasi hii kutuma sadaka yako kwa ajili ya kukamilisha jengo hili, kukamilisha nyumba hii ya Mungu. Watu wa Mungu watakapokuwa wakiabudu, kuomba Mungu, Mungu atakapokuwa akishuka ataangalia na sadaka yako ambayo ilisababisha watu wa Mungu kumwabudu Mungu mahali pazuri, mahali penye heshima, mahali penye hadhi. Actually tunakataa kubaki kwenye kongwa la kumjengea Mungu makanisa ya bati tu. Tunatamani tumwachie Mungu duniani hapa makanisa ya ghorofa, makanisa yenye heshima, mahali ambapo jina la Mungu linaitwa au mahali ambapo jina la Mungu linatajwa ni mahali ambapo panapaswa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo nikiombe rafiki yangu, ndugu yangu unayenifuatilia, unayenitazama popote pale ulipo ulimwenguni, uko Marekani, uko South Korea, uko Uingereza, uko Canada, uko Ujerumani, uko Tanzania, uko Mwanza, uko Bukoba, uko Shinyanga, chukua nafasi hii kushiriki, kusapoti au kujenga nyumba ya Mungu kwa fedha zako. Shiriki kikamilifu. Bwana atakubariki pale ulipotoa, pale ulipopunguza atapajaza tena. Maandiko yanasema ni kile kitabu cha Isaya 66 mstari ule wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Bwana asema hivi: mbinguni ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu, pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Haya ni maswali ambayo Bwana anasema na wewe mtu wa Mungu unayenitazama na kunifuatilia. Mbinguni ni mahali ambapo Mungu ukaa au uketi, lakini maandiko yanasema duniani hapa ni mahali ambapo Mungu huachia miguu yake. Sasa anauliza swali, je, mtanijengea nyumba ya namna gani? Ninakuomba na wewe mtu wa Mungu unayenifuatilia, hebu tazama nyumba hii ya Mungu ambayo tuko hapa tunaijenga. Tunataka iwe nyumba yenye utukufu, nyumba yenye kibali, nyumba yenye heshima. Hebu na wewe shiriki kukamilisha ujenzi huu. Nikukaribishe sana katika mji huu wa Monduli, wilaya hii ya Monduli. Tuko tunaendelea kuijenga nyumba ya Bwana, na kama unavyoona mafundi wako wanaendelea kuhakikisha ujenzi huu unaendelea. Lakini pia we mkazi wa Monduli, niongee na we hivi sasa, popote pale ulipo, uko wilayani, uko mikoani, shiriki na we sasa kukamilisha ujenzi huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. God bless you wherever you are. God love you wherever you are. It is me, Pastor Abedinego Leparako, Nyundo ya Bwana. Thank you.